Hivi alikuwa mpaka kwa kliniki tu mpaka tutume bajaji rafiki yangu.
Kwa hiyo unataka siku ya kwanza tu kwenda kliniki tutembee kwa miguu, si ndio? Wewe vipi mjomba tumbo? Eh? Hebu wajibika basi hata kidogo jamani.
Ona leo ulivyostirika. Umevaa mavazi ya kustiri mwili.
Unamaanisha nini?
Aha.
Hmm? Unapenda kujilamba wewe.
Namaanisha uache kukaa mabega wazi kama mtafuta hifadhi. Wewe ushapata muhifadhi. Mimi kama bisikikala.
Ovyo. Yaani joto lote ili univalishe mijalibibi mimi. Inahusu nini?
Mnaenda msibani?
Wewe ndezi nini? Amkia wewe.
Shikamoni.
Yaani utanikuta nje. Dereva jidebele kashafika.
Ah, yaani ndo jamani jamani. Yaani umedhamiria hivyo? Au wewe vipi? Tukupe lift mpaka hapo unapokwenda. Afu tukifika pale bili tuchangie wote.
Kwa nini mnaenda wapi?
Sisi tunaenda kliniki. Sasa unajua mama yako ndio muda wake wa kwenda kliniki tu umefika. Alafu si unajua kule hawataki tena mambo ile kwamba mwanamke aende peke yake sio nini au sio makola anaenda na mumewe. Kwa hiyo mimi ndo nakwenda sasa mkulungani.
Ah, kwa kweli namfurahia huyo anayekuja. Labda shida naweza kumtengeneza baba mpya kwake.
Ndezi wewe, usianze kuharibu maneno. Tumesha kwa baba bora kitambo. Wewe mwenyewe si umekataa shule? Umekwenda chimbo, umekimbilia kwenda ndege. Shule huko mabondeni, si ndio wewe?
Jamani, vipi? Hebu twendeni basi jamani, bajaji anasubiri muda mrefu. Haya, nawe bibi unaenda wapi?
Jamani, naombeni lift ya bajaji mniachie hapo Kimanzi cha stendi.
Lo, una haya wewe. Unataka uende wapi na wewe uchawi wako kwenye hii bajaji? Ha? Unataka hii bajaji ipinduke mimi nipoteze kichanga changu, si ndio? Ha? Yaani wewe bibi, kama ulivyofanya kwa Mwamini wewe mtoto wake na huyo bibi wa nyama, si ndio eh?
Subutu. Nachinja mtu hadharani hapa.
Na wewe unaenda?
Ah, huyo anakwenda kwa nani kwenye msiba kwa Chiku.
Mimi mtaniacha hapa Kimanzichana stendi.
Nyi twendeni. Wewe mchai kalaba, tafuta ungo.
Amani ya familia iko wapi? Uko wapi umoja, uko wapi? Misukosuko na mambo sio safi, kila familia matatizo huwa hayakosi.
Twende leo.
Chuki, vita na ukorofi, mzee Kikala na hisi yake ina mikosi.
Roho mbaya tu.
Nyumba moja babu, bibi, watoto wajukuu.
Ona chata uliolipiga kwenye paji lako la uso. Chata la kula watoto wachanga. Hiyo ndo faida yake. Kila mtu anakuogopa.
Una uhakika hizi hati zipo humu ndani?
Sasa mjomba, utafikiri zitakuwa wapi? Humu humu zitakuwepo humu humu. Yaani leo tuwakomeshe, yaani wasiambulie chochote.
Yaani namsubiri afike hapa. Yeye akuja asubuhi kweli kwenye msiba wa mwanangu? Sikubali.
Tena hawa watu, kakangu basi alikuwa anawalisha yeye, familia nzima, kila kitu juu ya kakangu. Afu leo wanafanya vitu vya aibu hivi.
Kama ni hivyo basi hapa leo asiingie. Asiingie kabisa katika chumba hiki. Na hata kule kuna ufuo kule asiingie.
Tutafunga.
Katu abadani. Hawezi kuingia, siwezi kuruhusu aingie hapa.
Ataingiaje wakati mwenye nyumba mwenyewe kakataa? Kaka Membe kasema huyu mwanamke asiingie na sikae hapa. Hataki hata kumuona. Wewe fikiri mapenzi tu, ugomvi kidogo tu wa mapenzi kamkata mwenzetu. Kama maji yanavyotiririka bombani na kukatwa.
Jamani, jamani. Hiki chumba hakikisheni mnafunga. Na funguo hiyo afua, tembea nao kibindoni.
Nakwambiaje?
Yaani nasema hivi mimi nasema nitaenda popote kwa sababu ya mwanangu. Kama ni uchawi na sisi tutaenda huko kutafuta kwa Karembwane. Nitagaragara mbuyuni, nakwambia alomuua mwanangu Abasi na yeye lazima afe. Sikubali.
Kweli ni wachawi kama nini?
Sikubali mwanangu, sikubali.
Yaani wachawi wachawi mjomba, wachawi hawafanyi. Kwanza mambo yao yote mimi najua ni wachawi, hawana lolote. Wachawi wamemuua kaka yetu.
Tukae. Hujabeba viwanja hapo na kioo nipe.
Nitie hata kuna ni macho naye yakunguzuke, maana na huo uso ulivyokaa. Maana msiba wa waheshimiwa au jamani, naweza nikaokota dodo.
Hivi wewe mbona unajitia wazimu wewe? Eh? Wewe umekuja msibani au umekuja kudanga hapa?
We Mwadawa, hivi wewe una akili kweli eh? Tumesafiri kwa mang'amung'amu, mdogo wako amejitahidi kuendesha usiku mzima eh? Tumekuja tunambembeleza, we badala ya kushukuru unaleta ujinga hapa eh?
Ni kweli, maana tumenusurika kufa mjue eh?
Huyu bwana naye kubwa la bure halinatakia tamani lidunde mwenzenu huku.
Jamani, mimi nilikuwa natania tu. Naona tena mmenivamia tena gari zima kunisema.
Jamani, nikwambieni sisi ndio tunaingia sasa hivi jamani. Hebu tuanzeni kulia. Eh? Maanake sisi hapa huyu ndo ndugu wa mwanamke. Eh, ndugu wa mume wapo ndani na ni mumewe alofariki. Ndio tunaingia saa hizi asubuhi. Tuingieni kidogo tena amsha amsha tulie. Au mnasema ndugu zangu?